Ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 9, tukiwa tunasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa msanii wa Bongo Flava Tanzania Ommy Dimpoz. Ikiwa ni kipindi kirefu tangu msanii Ommy Dimpoz aonekane mitandaoni, ambavyo mara ya mwisho aliposti ilikuwa ni Juni 15 akiwajulisha watu kwamba anaendelea vizuri, kutokana na watu kuona kwamba anaumwa na yuko kimya, aliwatoa watu hofu na kuambia kwamba mimi naendelea vizuri. Lakini kipindi hicho kimepita na leo Ommy Dimpoz ikiwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, Ommy Dimpoz amepost Instagram na kuandika kwamba leo tarehe 13 Septemba ni kumbukumbu yangu ya siku ya kuzaliwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwenye mabano akaandika alhamdulillah kwa kunipa nafasi ya kuona mwaka mwingine, kwani niliyoyapitia katika kipindi cha takribani miezi 5, kama ingekuwa sio mapenzi ya yeye Mwenyezi Mungu, basi ingekuwa imebaki hii story. Nilichojifunza kipindi hichi chote ni kuwa kuumwa ni ibada, na sisi kama binadamu hatujakamilika. Leo unaweza kuwa mzima na kesho ukawa mahututi kitandani. Ndio maana nimeamua kushare picha ambayo nilipigwa nikiwa ICU. Japo nafahamu si kitu kizuri kuposti picha kama hii kwenye mitandao, ila nia yangu ni kujaribu kukumbushana sisi kama binadamu kuwa kuna leo na kesho. Kwa hiyo tusiishi kwa chuki na uadui, maana tujui kesho yetu itakuwaje. Kuna kipindi wakati nimelazwa nilikata tamaa ya kuishi, nikaona labda muda wangu umekwisha. Lakini hapo hospitali aliletwa mgonjwa mwingine ambaye alikuwa pembeni yangu. Alishambuliwa na majambazi kwa risasi 9 mwilini, lakini madaktari walifanikiwa kuokoa maisha yake na akapona. So nikajiuliza, mimi ni nani nikate tamaa ya kuishi? Na nikajifunza kwamba kuugua sio kufa. Ni vyema tukipata nafasi basi tuwaombee na kuwafariji wagonjwa, kwani wanayopitia ni magumu mno. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri na bado niko kwenye recovery. Pia nawashukuru watu wote ambao mmekuwa mkiniombea dua nipone haraka, kuanzia mashabiki mpaka wasanii wenzangu, ila kila mtu aliyeniombea kwa imani yake namshukuru sana. Mungu awabariki sana. Pia shukrani za dhati kwa familia yangu, marafiki zangu wa karibu, management yangu Rockstar Family akamtagi Official Kiba, na my lovely manager akamtagi Steven Mosha ambaye amehangaika na mimi mfano wa mama mzazi na mtoto wake, pamoja na my big brother Governor akamtagi Joe _001 ambaye ameniuguza kwa kipindi hicho chote chini ya uangalizi wake na madaktari kuanzia Kenya mpaka South Africa. Asanteni sana na inshallah kwa uwezo wa Allah I will come back stronger. Je, wewe msikilizaji wa simulizi hizi kutoka TZ Time Online TV, una maoni gani juu ya alichokiandika Ommy Dimpoz katika siku yake hii ya kuzaliwa?